Mpendwa msikilizaji, popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Mpendwa msikilizaji, ningependa tuweze kushirikiana, tuweze kujifunza mambo yaliyotendeka katika bustani ya Edeni. Mpendwa msikilizaji, tunapoingia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tunaona Mungu akiumba mbingu na dunia. Na tunaona ya kwamba kazi hiyo ya uumbaji ilimchukua siku 6 kuumba mbingu na dunia, na kisha siku ya 7 akapumzika. Mpendwa msikilizaji, kile ambacho aliumba kikiwa cha mwisho ni mwanadamu. Na mwanadamu huyu aliyeumbwa akiwa wa mwisho, mpendwa, tunaona ya kwamba Mungu alimpatia zawadi 4. Mwanadamu ambaye aliumbwa akiwa wa mwisho alipewa zawadi 4. Mpendwa msikilizaji, tunaona ya kwamba Mwanzo sura ya 2 fungu la 7 inaonyesha ni zawadi gani Mungu alimpa mwanadamu. Lakini sasa mpendwa, kabla sijaingia kwa Biblia, hebu niweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipatia nafasi niweze kuongea na msikilizaji mpendwa popote alipo. Sema naye, sema nami kupitia kwa neno lako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Hebu niingie sasa kwa maandiko. Mwanzo sura ya 2 fungu la 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mpendwa msikilizaji, Bwana Mungu alipomuumba Adamu, akamuumba na mavumbi ya ardhi. Baada ya kumuumba, kwa sababu hangeweza kuongea wala kutembea, alimpulizia puani pumzi ya uhai na mtu huyu akawa nafsi hai. Basi baada ya kuumba huyu Adamu, tunaona ya kwamba kwa kuwa wanyama walikuwa wametangulia kuumbwa, tukienda mstari wa 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyisa kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili Adamu aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Fungu la 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyo ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haja. Hawakuona haja. Mpendwa msikilizaji, tumekwisha pata sasa mwanadamu amepewa zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni uhai, ya kwamba mume na mke ama Adamu na Hawa walipoumbwa walipewa zawadi ya kwanza uhai. Ya pili ni kwamba Mungu akawaunganisha hao. Mungu akaunganisha hao wawili ambao ni mume na mke kwa majina Adamu na Hawa, akawaunganisha. Na baada ya kuwaunganisha, Mungu akasema nini? Baada ya wao kuunganishwa, wakapewa zawadi ya tatu. Hebu tuone zawadi ya tatu waliopewa. Mwanzo 1:28 yasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Baada ya Adamu na Hawa kuumbwa na kupewa zawadi ya kwanza ya uhai, mtu ambaye huwa amekufa, ama mtu akifa huwa anaondokewa na zawadi ambayo inaitwa uhai. Basi baada ya wao kupewa zawadi hiyo ya uhai, wakawa nafsi hai, Mungu akaunganisha hao wawili. Hiyo ni zawadi ya pili, kuunganishwa ni zawadi ya pili. Baada ya kuunganisha hao, akawapa zawadi ya tatu ambao ni kuzaa, akawaambia zaeni. Kwa nini ninasema kule kuzaa ni zawadi? Enda pamoja nami katika Zaburi 127, Zaburi 127 na fungu la 3 inasemaje? Zaburi 127 fungu la 3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ya kwamba wana ni urithi, ni zawadi, ni zawadi. Kwa hivyo zawadi ya tatu ambayo mwanadamu alipewa katika bustani ya Edeni ni kuzaa. Na ndiyo sababu mpendo, kwa maana hizi zote ni zawadi tunapaswa kutunza, lakini shetani kamwe hakufurahia zawadi hizi. Ndio sababu naona alimfanya mtu kuwa na mawazo mabaya ya kula, kunywa, ili aweze kuondoa uhai ndani yake. Yaani kula vitu visivyofaa, kunywa vitu visivyofaa ambavyo vinaleta magonjwa, ili afe haraka, ndiposa uhai utoke kwake. Na hata zawadi hii nyingine ya pili ambayo ni kuunganishwa kwa mume na mke, unaona ya kwamba mara kwa mara waume na wake wanakosana na wanaachana. Kule kuachana ni kazi ya shetani, maana hakufurahia kuona Mungu akiunganisha watu hawa wawili. Zawadi hii ya tatu ambayo ni watoto, unaona mara nyingi watu wengine ambao hawana ufahamu sawasawa wanatesa watoto wao, hata na wengine wanaua, na hiyo yote pia ni kazi ya shetani. Mpendwa msikilizaji, baada ya hiyo zawadi ya tatu, tunaona ya kwamba kuna zawadi nyingine Mungu aliwapa wanadamu, Adamu na Hawa. Mwanzo sura ya 2, ukianza ile fungu la kwanza, Mwanzo sura ya 2 na fungu la kwanza inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika ardhi na vile ambavyo viko katika anga ambavyo ni nyota, mwezi na jua, tunaona ya kwamba ilipofika siku ya saba akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote. Na wakati Mungu alipanga kumpatia mwanadamu amri 10, Kutoka 20 fungu la 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mpendwa msikilizaji, baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi siku sita, siku ya saba alipumzika. Na tunaona wakati anapeana amri akamwambia mwanadamu aikumbuke siku ya Sabato. Siku ya Sabato ama Sabato maana yake ni kupumzika. Kama alivyopumzika, alimtaka mwanadamu na yeye apumzike siku ya saba, ya kwamba mwanadamu afanye kazi siku sita kama Mungu alivyofanya kazi siku sita, na kisha siku ya saba aweze kupumzika ili akumbuke muumbaji wake, ili aweze kukumbuka muumbaji wake. Hiyo pia ni zawadi kwa mwanadamu. Lakini mpendwa, zawadi hizi zote ambazo Mungu alimpatia mwanadamu katika bustani ya Edeni, ya kwanza ikiwa ni uhai, ya pili ni kuunganishwa kwa mume na mke, na ya tatu ni kuzaa, na ya nne ni kupumzika siku ya saba ambayo kwa lugha ya Kiebrania inaitwa Sabato, maana yake kupumzika. Mpendwa msikilizaji, Nitapenda kwa neema ya Mungu nisungumzie kwa ufupi juu ya zawadi hizo nne. Lakini kwa sababu nikitaka kufundisha juu ya zawadi hizo itanichukua siku nyingi. Kwa hivyo nitakuwa ninapanga kufundisha zawadi moja moja mpaka kwa neema ya Mungu nimalize zote. Na mpendwa msikilizaji, nitatangulia na zawadi ambayo ni kuunganishwa kwa mume na mke. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuletee swali ambalo wachunguzaji wa Biblia wanapenda kuuliza ya kwamba ni kwa nini Mungu alipomuumba Adamu na Hawa akaamua kutengeneza Hawa kutoka kwa ubavu wa mwanamume. Kumbuka Adamu baada ya kuumbwa, tunasikia maandiko akisema alimlaza chini akavuja ubavu, na tunakuja kujua ya kwamba ni ubavu uliokuwa karibu na moyo akautengeneza mwanamke. Mbona hakuvunja mpupa wa mguuni ili autengeneze mwanamke? Jibu ni kwamba kama angevunja mpupa wa mguuni, kama angevunja mpupa wa mguuni atengeneze mwanamke, basi itakuwa ya kwamba wakati mwanaume anakasirika anakanyanga yule mwanamke, na hilo Mungu hangependa lifanyike. Tena mbona hakuvunja mpupa wa mkononi atengeneze mwanamke? Jibu ni kwamba kama angetoa mwanamke kwa mkono, ni kwamba wakati mwanaume anakasirika angekuwa anamchapa makofi mwanamke kwa sababu alitoka kwenye hiyo mikono. Swali, mbona hakuvunja mpupa wa kichwani? Hilo nalo ni kwamba hangevunja mpupa wa kichwani, maana kama angetengeneza mwanamke, mwanamke huyu angekuja kukalia mwanamume au kumtawala, na hilo Mungu hangependa lifanyike. Mpendwa msikilizaji, sasa swali inakuja tena, mbona hakuvunjwa mgongoni? Jibu ni kwamba kama angevunjwa mgongoni, pengine Mungu alijua ya kwamba wakati mwanamume huyu na mwanamke watakuwa akitembea, pengine mwanamke akichoka atakuwa anamwambia mwanamume, nirudishe pale nilitolewa, yaani mgongoni, nibebe sawasawa mtoto. Na hilo halingewezekana, maana Mungu alikuwa amejua itawezekana pengine mwanamke awe na mwili mzito kuliko mumewe, na kama akiambia mumewe ambebe ataangusha yule mwanamume chini, na hilo Mungu hakuona linafaa. Sasa mbona anavunja mpupa ama anavunja babu? Alivunja ubabu uliokuwa karibu na moyo ili kusudi aweze kupendwa, maana upendo unatoka ndani ya moyo. Alivunja ubabu uliokuwa karibu na moyo ili kusudi apate kupendwa, ili apate kupendwa, kwa sababu upendo unatoka ndani ya moyo. Mpendwa msikilizaji, Mungu akiongea nasi katika kitabu cha Waefeso sura ni ile ya 5, kuna ushauri Mungu alimuongoza Paulo kuwapa waume na wake. Tukienda mstari ule wa 22 wa Efeso 5 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama naye Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Mpendwa msikilizaji, baada ya dhambi kuingia, lile Mungu alikuwa amekusudia lifanyike kwa mwanadamu lilipata pigo, lilipata jeraha. Mapendo ama mapenzi ambayo Mungu alikusudia Adamu na Hawa wapendane yaliingia giza ama yaliingia baridi baada ya dhambi kuingia. Sasa mpendwa msikilizaji, nitapenda tuangalie ni kwa nini mara kwa mara mume na mke wanakosana. Watu ambao Mungu aliumba wakae kwa upendo na kwa amani, ni kwa nini mara kwa mara wanakosana? Mpendwa msikilizaji, niruhusu niachie hapa, lakini nitapenda tuje tujifunze mambo 10 yale ambayo mume na mke wanapaswa kujua ili waweze kuleta upendo nyumbani. Mpendwa msikilizaji, nataka niachie hapa nikiamini ya kwamba Mungu atanipatia nafasi ili fundisho ambalo nimekuambia nitaleta linalohusiana na mambo 10 ambayo mume na mke wangepaswa kujua ili walete upendo nyumbani. Na mambo hayo 10 tutajifunza moja kwa moja ili kusudi tuelewe ni nini Mungu anatutaka tufanye ili tulete upendo nyumbani. Kumbuka, kabla ya dhambi, mpango wa Mungu ulikuwa ni ya kwamba Adamu na Hawa waishi maisha yenye heri, waishi kwa furaha, waishi kwa amani. Lakini sasa mpendwa, ukienda Mwanzo sura ya 3 ndio utapata ya kwamba dhambi iliingia katika dunia na dhambi hiyo ikasababisha hata mauti. Dhambi hiyo ndiyo ilisababisha pia mwanamume na mwanamke kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha na kutodumu katika mapendo ya kweli au kutodumisha upendo nyumbani. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Nataka sasa niombe nikiamini ya kwamba Mungu akinipatia nafasi nitakuja kujifunza na wewe mambo hayo 10 niliyokuambia ya kwamba kila mwanaume atapendwa kujua pamoja na mwanamke ili waweze kuleta upendo nyumbani. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa pamoja nami. Tusaidie Baba kujaelewa mambo ambayo atatusaidia kujenga nyumba bora, nyumba ambazo zitakuwa mfano wa mbingu ndogo. Nisaidie Baba ninapojiandaa kuja kufundisha mambo 10 yaletayo upendo nyumbani, unijalie Baba kwa Roho wako ili nifundishe hayo sawasawa, yakasaidie waume na wake na pamoja nami na mke wangu tujue namna ya kujenga nyumba yenye furaha. Asante kwa kuwa maombi yao yamefika kwako. Ninaomba mapenzi yako yatendeke nitakapokuwa ninafundisha mafundisho haya. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amin. Bwana akubariki na akutende mema.